E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwanza za siku mbili tatu ambazo bwana tu kuweza kupeana story mbili tatu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu. Lakini kwa sasa nimerudi tupeane mambo mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwanza nataka tuanze na hii video ambayo Zuchu alipost kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Video ambayo Zuchu bwana ameanza mazoezi rasmi. Tangu amejifungua Zuchu ameanza mazoezi rasmi na mnaona tumbo lake hapa linarudi kwa kasi kweli kweli. Sasa hivi unaweza ukaona kuwa nyama nyama zimebaki mikononi hapo, kama ambavyo unaona mikono kidogo bado ni minene sana na nini. Lakini pia tumbo lake unaliona sasa hivi limeanza kuwa flat. Kwa wale ambao mlikuwa mnahofia Wema Sepetu kwamba bwana Wema Sepetu itakuwa akatupiga vipi kuhusu Zuchu? Vipi kuhusu Zuchu naye akatupiga? Mimi nadhani kutokana na nakubaliana na kauli ya wachache kwamba teknolojia kwa sasa imekuwa sana. Sio kama zamani. Mtu kijifungua unakuta anachukua muda mrefu sana kuja ku recover na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kwa sasa teknolojia imeongezeka sana. Ndio maana unaona hata Zuchu hapa ni muda mfupi tu amejifungua, lakini kwa sasa au mpaka sasa unaweza kuona tumbo lake lilivyorudi kwa kasi. Lilivyorudi kwa kasi ajabu sana. So teknolojia imekuwa, vitu vinabadilika. Lakini pia kama una pesa huduma kama hizi ambazo wanapata hawa watu maarufu na wenye pesa, basi unapata mtu yoyote yule endapo ukiwa na pesa. Lakini kama huna ukafanyiwa operation ya kawaida, sasa ndo inaleta ile taharuki ambayo watu waliibua kuwa mbona hawa wao wamewahi kuimarika namna hiyo. Kumbe kwa sababu ya teknolojia, pesa na sehemu ambayo umepatia huduma yako, au sio? So operation Zuchu amefanya, lakini unaona tumbo lake limerudi mapema kweli kweli. Limerudi mapema kweli kweli. So hii ni after ni baada ya wiki 3 tu na unaona Zuchu yuko hivyo ambavyo alivyo. Yeye anasema kwamba hapo angelikuwa Wema angeanza kushambuliwa mara mshono umepona, mara hiki mara hiki. Anasema lakini kwa Zuchu watu kimya. Kwamba hapo bwana angelikuwa Wema watu angemshambulia kweli kweli. Mara wo hiki mara sijui hiki mara sijui hiki, lakini kwa Zuchu hapo unaweza ukaona watu wako kimya. Yeye anasema acha ujinga wewe. Anasema acha ujinga wewe. Anasema kwamba maluani ulotoroka motoni, nenda kwa Wema Sepetu. Ndio ubonge huo ufara. Aise timu Zuchu hao. Kama kawaida yao wa moto kweli kweli. Huyu anasema kwamba we naye toka hapa. Hii kwani ni akaunti ya Wema Sepetu? Huyu mwingine akasema kwamba get out of here. Huyu akaja akasema kuwa tuondolee ujinga wako hapa. Kafie huko kwa Wema Sepetu wako mjinga wewe, jealous people. Anasema sasa huku Wema Sepetu anatafuta nini wewe? So watu wamemshambulia kweli kweli huyu ambaye inaonekana yeye ni timu Wema. Amekuja hapa kumtetea mtu wake kwamba hapo angelikuwa ni Wema watu wangeanza kumshambulia, lakini Zuchu wamefyata mkia. Awe anasema kwamba nasemaje, Zuchu just train your upper body. Your lower body is already at T level. Kwamba at T, anasema leave it like that. Don't touch the rest of it. So huyu hapa anamwambia kuwa Zuchu afanye mazoezi juu ya mwili wake wa juu. Ndio maana nikasema mikono na nini ndio inaonekana bado ni minene. So anasema just train your upper body. Your lower body is already at T. Anasema leave it like that. Yeye anasema kwamba shua kabisa asiguse huku chini, aache kama alivyo. Yeye anasema kwamba mimi ni Mganda lakini nampenda kweli kweli Zuchu. Huyu anasema kwamba haya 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 kwamba body T kama chupa ya Coke. Yeye akasema kwamba mama kakua, akaweka kama emoji ya makopa.
Yeye anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema lock in diva, lock in. Huyu akaja akasema mama anasema Zuchu looking so good. Huyu anasema wow sexy lady. Huyu anasema body T, anasema clock it. Mama kakua anasema kwamba looking good Zuchu. Anasema tu focus na tumbo jamani, tafadhali na kuomba sana kipenzi wa moyo wangu, chini tuachie kwa kweli, chini tuachie kwa kweli. So hapo watu unaweza kuona wengi wana mwambia Zuchu kwamba bwana asiguse chini kwenye mahips sijui nini, yuko safi sana. Yeah, focus na tumbo kurudi juu. Huyu anasema kwamba hivi watu huwa wanaangalia vigezo vipi jamani kwa uzuri wa mtu? Nimeamini watu wanahusida tu na husida kwamba na husida kwamba na hasidi hanaga sababu. Mashallah kipenzi chetu. Yani hivi kweli kabisa Zuchu kwamba anasema yani hivi Zuchu, yani hivi uzuri unazidi siku baada ya siku Zuchu. Miss you so much Zuchu. Afu pia si tunakupenda sana. So hapa anadai kwamba wale ambao wana semaga Zuchu ni mbaya, wana vigezo gani ambavyo waga wana consider kuongea hiyo kauli kuwa Zuchu ni mbaya? Huyu anasema kwamba anasema healing process on point. Huyu anasema I trust you Simba's baby. Huyu anasema wow mama princess. Huyu anasema kwamba body is tea. Huyu anasema mama kakua, body is tea looking good. Looking good. Kakua mam. Huyu anasema kwamba Zuchu in her kwamba in her thick kwamba in her thick era. Huyu akasema kuwa see what hot body can do. Damn, akaweka maemoji ya makopa hapa. So watu wamefurahia, watu wanapenda jinsi ambavyo Zuchu alivyo mwili wake huo.